Mtazamaji wa Truth Media, ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya Septemba 3, 2024, siku tulivu kabisa, majira ya saa 10, tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa muda huu, na hawa mbele unaona ni wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambao wanafanya mazoezi yao ya mwisho leo hii katika dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wao wa hapo kesho siku ya Jumatano majira ya saa 1 kamili katika dimba hili hili. Na mchezo wenyewe Taifa Stars watacheza dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utakuwa ni wa kutafuta nafasi ya kufuzu kucheza michuano ile ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Kumbuka kuwa Taifa Stars ipo katika kundi moja na DRC Congo, lakini pia Ethiopia na pia kuna sisi wenyewe Taifa Stars. Na mbele unaona ni wachezaji wa Taifa Stars. Kule unamwona kuna Faisal Salum Feitoto, kuna Mudathir Yahaya, kuna Mohamed Hussein Tshabalala, lakini kuna Edwin Balua, wote wakifanya mazoezi wakichezea chezea mpira hapo kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wa kesho. Siku ya kesho katika dimba hili la Benjamin William Mkapa majira saa 1:30, majira saa 1 usiku itapigwa mbungi hapa kati ya mwenyeji Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza wa Taifa Stars kwa ajili ya kuwania tiketi ya kuweza kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika 2025 pale nchini Morocco. Na kesho majira saa 1 mchezo huo ndio utapigwa. Wachezaji wanaendelea kujiweka sawa. Kumbushe kuwa baadhi ya wachezaji ambao wa Tanzania kwa muda mrefu tumeweza tukiwaona katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, akiwemo Mbwana Samatta na Simon Msuva, wao hawajaweza kujumuishwa katika kikosi hiki. Lakini pia tunamwona kocha Julio Alberto Pereira akimpa baadhi ya nasaha mchezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Novatus Dismas ambaye anakipiga pale Ulaya. Anamwelekeza mambo mawili matatu kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na huyo ni Mohamed Hussein Tshabalala, beki full back ya Simba Sports Club ambaye ni mgongoni anavaa jezi namba 15 timu ya taifa, lakini pia hata katika klabu yake ya soka Simba naye anavaa jezi namba 15. Nikumbushe kuwa katika kikosi cha timu ya Simba ni wachezaji watatu pekee ambao wameweza kuitwa katika timu hii, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala mwenyewe, kuna golikipa Ali Salim, lakini pia kuna Edwin Balua. Lakini katika kikosi cha Yanga wao ni wachezaji takriban 7 wameweza kuitwa katika timu hii ya taifa Taifa Stars. Nikumbushe kuwa kuna golikipa Msheri ambaye ameitwa katika kikosi hiki, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ameitwa katika kikosi hiki, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Kibabage, kuna Mudathir Yahaya, lakini pia kuna Clement Mzize ambao anakamilisha idadi ya wachezaji 7 wa timu ya Yanga walioitwa katika kikosi hiki. Lakini pia kutoka katika timu ya Azam FC kuna wachezaji kadhaa wameweza kuitwa akiwemo Faisal Salum, kuna Lusajo Mwaikenda.